Mike anaua, anaachiliwa. Mtu anaiba, anafungwa. Hai, hapa kunaendaje? Mike aliachiliwa. Oh, hiyo ni poa. Poa aje? Inaonekana akiua. Ni kama jaji alihongwa. Nipe dakika moja.
Waste another day. Eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only
Walienda kwa plea agreement. Nini hiyo? Hey guys, welcome to my YouTube channel. Hapo watu tuna discuss legal issues sasa kupitia mtaani. Kama kuna legal issue nataka tu discuss, cheza na comment section. Leo tuna discuss plea bargaining. Plea bargaining hufanyika kati msee amekuwa arraigned kotini na kabla judgment peanwe. Criminal Procedure Plea Bargaining Rules za 2018 zinasema prosecutor hafai kutumia information alipata wakati wa plea bargaining negotiations dhidi ya mshukiwa. Lakini kama ni mshukiwa alifanya hizo negotiations fail, wanaweza tumia hiyo information. Kuna aina tatu za plea bargaining. Ya kwanza ni charge bargaining. Hii hufanyika wakati mshukiwa anakubali kuplead guilty kwa hatia ndogo kuliko yenye alikuwa charged nayo kwanza. Kwa mfano, kama mshukiwa alikuwa charged na murder yenye ina attract death sentence, anaweza kubali kuplead guilty kwa manslaughter yenye ina attract lighter sentence. Ya pili ni count bargaining. Hii hufanyika wakati mshukiwa ako charged na hatia kadhaa. Hapa prosecutor na mshukiwa wanakubaliana mshukiwa plead guilty kwa hatia chache kuliko zenye alikuwa charged nazo kwanza, na hizo zingine zitolewe. Hukumu itakuwa ndogo kwa sababu kuna hatia zimetolewa. Ya tatu ni sentence bargaining. Hii inatumika wakati accused ana plead guilty akijua sentence prosecutor atarecommend apewe na koti. Hapa prosecutor anafaa kuelezea accused recommendation yake si binding kwa koti. Plea bargaining negotiations huanza na proposal kutoka kwa accused, mwakilishi wa accused ama prosecutor. Kama ni accused ana propose hizo negotiations, prosecutor anafaa kumjibu within 30 days akikubali ama kukataa hizo negotiations. Pre-negotiations hufanyika kutumia barua ama mkutano kati ya accused ama mwakilishi wake na prosecutor. Prosecutor anafaa kusikiza maoni ya victim wa hiyo kesi kabla ingie kwa hiyo agreement. Pre-negotiations zinafaa kuisha within a reasonable time. Plea bargaining guidelines kutoka kwa ofisi ya DPP zinasema reasonable time ni 90 days, lakini kama negotiations zitakuwa zimeisha, prosecutor anaweza itisha another 30 days. Plea agreement itakamilika after kusainiwa na accused na prosecutor. Kama victim anafaa kufidiwa, atasaini hiyo sehemu ya kufidiwa. After kuwa na plea agreement, accused na prosecutor wataappear kotini kusikizwa. Accused ata plead guilty kulingana venye alikuwa ameagree na prosecutor, naye prosecutor ataelezea koti factual basis ya hiyo kesi na any mitigating circumstance yenye ina favor accused. Kwa hearing, accused na prosecutor watarecommend hukumu accused anafaa kupewa na koti. Prosecutor akirecommend hukumu kali kuliko yenye alikuwa ameagree, accused anaweza withdraw plea of guilty na kuachana na hiyo agreement. Koti after kuwasikiza itaitikia ama ikataa hiyo agreement. Ikikataa, kesi itaendelea kama hiyo agreement haikuwa. Reasons za kuterminate hiyo agreement ni kama ulaghai, mshukiwa kulazimishwa kuingia kwa hiyo agreement, koti kukataa hiyo agreement, ama mshukiwa withdraw plea of guilty. Kama umelearn kitu kwa hii video, subscribe, like, share, and I'll see you in the next one.